Mbavu gani sasa tunafanyiana eh? Kila nikija nakuta mavi hapa, mavi hapa, mavi hapa. Hapo kuna kitu kinaendelea hapa. Hiki sio kitu kizuri kabisa yani. Ndio maana nyumba hii hauziki. Kila nikitaka kuuza nyumba haiuziki. Kila nikitaka kuuza nyumba haiuziki. Sasa nikajiuliza kwa nini? Kati mimi mwenyewe nyumba za wengine naziuza, mimi dalali mkubwa nisiuze hata nyumba yangu. Nyumba yangu isiuzike, nyumba za wengine nauza. Inawezekanaje hii? Ili swala hili nitalifanyia kazi. Nitalifanyia kazi nasema yani. Yaani inawezekana kabisa, yani nyumba mimi nishinde kuuza? Ah. Haiwezi kunishinda kitu kama hicho. Nyumba yangu inaishia kule pale hapo mwisho wa nyumba ile pale na kule nyuma. Kama unavyoiona hiyo. Hii hapo nahitaji milioni 20. Umeelewa eh? Umeiona? Eh, milioni 20 kwa nahitaji wewe kwa unasemaje? Eh, yani hapo milioni 20 nahitaji. Mmiliki wa nyumba of course. Subiri. Mganga aliniambia kwamba mtu akija akinya chukua mavi yake nimpelekee mganga.
Ah, blaza, mavi yangu uchukui. Kunya yako mpelekee mganga.
Unasemaje?
Kunya yako mpelekee mganga. Mavi yangu nachukua na naondoka nayo.